Teknolojia inazidi kukua nchini Tanzania, ambapo wanafunzi wa vyuo mbalimbali vya Tanzania nao wameendelea kuumiza vichwa na kuja na ubunifu wa aina mbalimbali. Wanafunzi wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management mwaka jana walibuni geti ambalo linafunguka kwa simu, lakini mwaka huu wamekuja na ubunifu mpya ambapo wamebuni geti ambalo linafunguka kwa alama za vidole, yani fingerprint. Na wakifika kwenye maonyesho Sabasaba unakutana na ubunifu huo kwenye banda lao.
Sasa Kilimanjaro Institute of Technology and Management mwaka huu imeingia Sabasaba katika maonyesho ya Sabasaba kwa miguu miwili. Mara nyingi tunashiriki na tunapeleka ubunifu wa wanafunzi ambao wamebuni hapa chuoni. Tushawahi kupeleka ubunifu wa wanafunzi wamebuni geti ambao linafunguka kwa simu, lakini safari hii wanafunzi wamebuni geti linalofunguka kwa kutumia biometric attendance. Ina sense, mtu anaenda ana place pale fingerprint yake, geti linamtambua, linafunguka, lakini pia linamsajili. Hakika maonyesho ya Sabasaba yametuvutia sana mwaka huu kwa sababu kwanza tunataka wateja wetu watutambue sisi Kilimanjaro Institute of Technology and Management ni kina nani, tunatoa nini na mwisho wa siku product yetu inaishia wapi. Lakini pili, tumekwenda pale ili wanafunzi tukaonyeshe ubunifu wa wanafunzi ambao unafanyika ndani ya chuo. Wajasiriamali mbalimbali waone ubunifu wa chuo chetu. Lakini pia tumeshiriki maonyesho ya Sabasaba ili kujuana na wajasiriamali wengine wenzetu, kupata vyuo mbalimbali.